Jamaa anayetuhumiwa kwa kuchoma moto nyumba moja katika eneo la Ngimari katika kaunti ndogo ya Embu Mashariki mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 7 ameshtakiwa kwa mauaji. Mshukiwa huyo Boaz Wanjala Iyati aliyefikishwa mbele ya hakimu wa mahakama kuu Lucy Njuguna hii leo na kushtakiwa kwa makosa 7 ya mauaji. Mahakama imeamuru mshukiwa huyo azuiliwe hadi tarehe 20 mwezi huu wakati itaamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Boaz Wanjala anatuhumiwa kuwaua Charles Njeru mwenye umri wa miaka 50, mkewe Catherine Wanjiru, watoto wao watatu Judy Wanjiru, Marianne Murugi na Joel Njeru wenye umri wa miaka 23, 24 na 7 mtawalia, pamoja na wajukuu wawili wachanga Tumaini Blessing na Prince Baraka. Wanjala hata hivyo alikana mashtaka hayo baada ya kufikishwa mbele ya hakimu wa mahakama kuu Lucy Njuguna, huku upande wa mashtaka ukipinga maombi ya wakili wake ya kuachiliwa kwa dhamana, ukisema kuwa alikuwa hatari kwa umma ikizingatiwa kuwa hakuwa na makazi yaliyojulikana na pia uzito wa kesi hiyo.
Wewe Boaz Wanjala Iyati tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 katika kijiji cha Ngimari, Kishishe sub-location, Embu East sub-county, Embu County, ulimuua Catherine Wanjiru.
Sio ukweli, sio ukweli.
Kweli ama si kweli?
Mahakama ilifahamishwa kuwa Wanjala alichoma moto nyumba isiyo sahihi na kuwaua watu 7 waliokuwa katika nyumba hiyo alipokuwa akilenga kumuua mkewe Tabitha Wanja aliyetengana naye. Katika hati ya kiapo ya afisa wa upelelezi Samuel Onyamasi, mshukiwa huyo alikuwa akitishia kumchoma mkewe wa zamani akiwa hai pamoja na wazazi wake, akiwatishia kupitia ujumbe mfupi kwa simu yake siku kadhaa kabla ya kisa hicho. Baadaye aligundua kuwa alikosa lengo lake baada ya kutuma ujumbe kwa simu ya aliyekuwa mkewe Wanja na akamjibu. Kutokana na hofu aliyokuwa nayo, alizima simu yake na kwenda mafichoni hadi Januari 7 alipokamatwa na wapelelezi katika kijiji cha Ebuchanga, kaunti ya Kakamega. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 20 ambapo ripoti yake ya awali ya dhamana itawasilishwa mahakamani.
In the circumstances, I direct that a formal application be filed for bail so that all the material can be placed before the court, because as I sit here, the court has not been supplied with sufficient material on the basis of which I can make a finding or a ruling on whether to grant the accused person bail. Between now and then, the probation officer will file a pre-bail report. In the meantime, the accused person will be remanded in custody pending filing of a formal application.